Karibu kwenye update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United kwa lugha aushi ya Kiswahili. Rasmi kupitia tovuti ya Manchester United leo hii wametangaza wachezaji 10 ambao wanaondoka klabuni hapo baada ya kumaliza mikataba yao. Hawa ni wachezaji ambao wengine wanatoka kikosi cha kwanza, wengine wanatoka kwenye ile academy kwa maana kikosi cha vijana. Sasa rasmi watu hao watakuwa wanaondoka, lakini hawa sio wa mwisho. Bado kuna nyota wengine watakuwa wakiendelea kuondoka katika dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Kwa hiyo hawa sio wa mwisho, hawa 10 tu ambao wametajwa. Na hawa wanaondoka, lakini wengine watakuwa hawa wanaondoka kwa sababu mikataba yao imemalizika, wengine watakuwa wanaondoka ni kwa kuuzwa au kutolewa kwa mikopo, lakini hawa 10 rasmi tayari watakuwa wanaondoka United, na Manchester ikiwatakia kila la heri. Christian Eriksen ni nyota ambaye mkataba wake umemalizika rasmi, ameachana na Manchester. John Evans rasmi pia anaondoka Manchester.
Low battery. Please charge.
Bwana mdogo Hubert Grasic pia anaondoka Manchester. Golikipa mkongwe Tom Heaton mkataba wake umemalizika, lakini kuna mazungumzo yanaendelea ili aweze kusalia. Yeye amekuwa akisaidia kuwa train wale magolikipa wenzake na anatajwa kuwa ni golikipa bora kwenye sehemu ya kutrain wenzake. Lakini Jack Kingdom anaondoka, Victor Lindelof rasmi anaondoka, Sam Murray anaondoka, Tom Miley rasmi anaondoka, bwana mdogo James Nolan anaondoka, Tom Worcester pia naye anaondoka. Hizo ndio watu ambao wanaondoka. Lakini taarifa nyingine, mpango kumsajili Bryan Mbeumo bado uko kwenye matumaini makubwa kwenye klabu ya Manchester United, na Manchester wana matumaini ya kufanikisha usajili wa Bryan Mbeumo kutoka kwenye klabu ya Brentford. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Sky Sports zinaeleza kwamba licha ya kocha Thomas Frank kuweka mkono wa kutaka nyota huyo kwenda naye kwenye klabu ya Spurs, lakini ushawishi mkubwa Manchester walionao na mapenzi makubwa ya mchezaji yanamfanya kutoa picha na matumaini kwa Manchester kwamba bado wana nafasi kubwa ya kuweza kumsajili Bryan Mbeumo licha ya Spurs kuingilia kati usajili huu.
Low battery. Please charge.
Na tukumbuke tu ni kwamba taarifa zilizokuwepo mapema leo hii asubuhi Jumatatu hii ni kwamba kulikuwa kuna ongezeko la fedha la mchezaji huyu, lakini Manchester wanaonyesha bado wako kwenye njia nzuri ya kumpata Mbeumo ambaye pia ana matumaini ya kujiunga na Manchester na mshahara ikiwa imekwisha kufikiwa makubaliano. Jicho la Manchester liko tayari kwa Victor Gyokerez na wamewasilisha ofa ya awali. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Sky Sports na vyanzo vingine vya kuaminika ni kwamba Manchester wamepeleka ofa ya awali Sporting Club do Portugal. Mchakato umeanza kwa pauni milioni 60 na itakuwa ikisubiriwa kuona inakuwaje. Amorim ana matamanio makubwa ya kuungana na Victor na inaelezwa kwamba ni muhimu sana kwa sasa kwa Manchester kuweza kupata mshambuliaji ambaye anaweza kufunga angalau zile 10 plus goals, sababu tumemaliza season hakuna mtu ambaye aliweza kufika zile 10 plus goal kati ya washambuliaji wote ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo taarifa ya Sky ni kwamba Manchester wamepeleka ofa ya kwanza ya kumpata Victor Gyokerez kutoka Sporting Club do Portugal. Hizo ni taarifa ambazo zipo, lakini taarifa nyingine ambayo ipo kwa sasa kwenye update ambazo tunakuletea hapa Local Content ni kwamba Manchester mpango wao wa usajili ni kusajili watu watatu zaidi baada ya kumpata Bryan Mbeumo. Wakishakamilisha dili la Bryan Mbeumo, Manchester watakuwa wanahitaji kusajili nyota wengine watatu, na katika maelezo ambayo inaelezwa kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba wataangalia kumpata mshambuliaji, ndipo ambapo anatajwa Victor Gyokerez, lakini pia watahitaji kupata kiungo wa kati ambaye bado haijatajwa, hakujakuwa na tetesi nani anatakiwa, lakini pia watakuwa na mpango wa kumpata goalkeeper.
Low battery. Please charge.
Na majina sasa ambayo yanahusishwa kwenye hii taarifa ndio hilo jina la Victor Gyokerez kutoka Sporting, lakini pia Gianluigi Donnarumma kutoka PSG ndio majina ambayo yamekuwa yakihusishwa. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kiungo bado hajatajwa ni nani, lakini mbali na goalkeeper Donnarumma, lakini Marc-Andre ter Stegen goalkeeper kutoka FC Barcelona pia anatajwa. Kwa kuna taarifa hizo kwamba Manchester itatafuta wachezaji wengine watatu wa ziada ili kuboresha kikosi baada ya kuwa amempata rasmi Bryan Mbeumo. Hiyo ni taarifa nyingine, lakini taarifa nyingine ni kwamba Manchester United watakuwa katika mchakato wa kumtafuta golikipa mpya wa kuja kutua Old Trafford, na hii taarifa inaeleza kwamba Manchester wanavutiwa sana na kupata saini ya goalkeeper Gianluigi Donnarumma kutoka PSG ambaye hana maelewano mazuri kwa sasa na klabu yake kutokana na kutokubaliana kwenye masuala ya mikataba. Na inakuja kutokana na Andre Onana pia kutokuwa na season nzuri hizo mbili zilizopita tangu aliposajiliwa. Kwa Manchester wanamwangazia Gianluigi Donnarumma kwa sasa kama mtu sahihi wa kuja kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester. Huu ni wakati wa tetesi zitakuwa nyingi sana. Martinez, Lucas Chevalier na wengine wengi wataendelea kutajwa na tutasubiri kuona kama Onana atakuwa anaondoka, lakini as so far ni kwamba Donnarumma ndiye ambaye Manchester wako katika mchakato, na ikielezwa tangu jana kwamba wanafanya mazungumzo ya siri ya kuweza kumpata mchezaji huyu.
Low battery. Please charge.
Lakini taarifa nyingine ni kwamba Manchester bado itakuwa inaenda vitani kutafuta suluhu la mtu ambaye atakuwa anaweka mpira kambani, na hii sasa ndio ile ambayo inakuwa ina mwendelezo kwamba bado safu ya ushambuliaji ya Manchester ni changamoto. Kwa hiyo Manchester itaendelea kutafuta mshambuliaji sahihi ambaye atakuja kuisaidia klabu. Huyu anatajwa tena Victor Gyokeres. Kwa hiyo Victor Gyokeres taarifa yake iko katika mifumo tofauti. Yeye Manchester wameanza mawasiliano na yeye kambi yake, lakini Manchester wanatafuta mshambuliaji ambaye atakuja kuwa mtu sahihi, na Victor Gyokeres anatajwa kwamba ndiye mtu ambaye anapewa kipaumbele cha kuja kuisaidia Manchester.
Low battery. Please charge.
Lakini inarudi tena tetesi au taarifa nyingine kumuhusu Victor Osimhen ambaye amekataa dili ya kwenda Al Hilal kwamba kama sio Gyokeres basi ni Osimhen, na taarifa hii ni kwamba hawa ni Victor wawili huenda wakawa wanatakiwa Manchester ili kwenda kuboresha sehemu ya ushambuliaji. Anthony Semenyo ni taarifa ambayo imeenda ikirudi, inaenda inarudi, inapotea inarudi, lakini leo ni taarifa nyingine ambayo ipo kwamba Manchester bado wanamwangazia Anthony Semenyo na akiwa kwenye rada au wakitaka kwenda kuboresha sehemu yao ya ushambuliaji. Huyu ni mshambuliaji kutoka FC Bournemouth, na kinachoelezwa ni kwamba Manchester wana kikosi kidogo, yaani unapomtoa mchezaji mmoja benchi unabaki huna kitu. Hata hivyo, wakati Manchester ikimfikiria Semenyo, inatajwa Spurs na Liverpool nao pia wameonyesha nia ya kuweza kumpata mchezaji huyu. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine ambayo ipo na sio vilabu
Low battery. Please charge.
na inaripotiwa mchezaji pia anatamani kucheza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa Ulaya. Sasa sijui itakuwaje, lakini taarifa iko hivyo. Golikipa wa Kijerumani ter Stegen kutua England. Hili ni swali ambalo limeandikwa na ESPN kupitia mazungumzo ambayo alikuwa anafanya na kipindi cha Talksport. Wa Manchester wanamchunguza au wanamfuatilia golikipa wa FC Barcelona, huyu si mwingine ni Marc Andre ter Stegen. Hii ni kutokana na Barca wanaendelea kumfuatilia au wanakaribia kukamilisha usajili wa wao ambaye ni golikipa mzuri na alifanya vizuri na Espanyol katika season iliyomalizika. Kwa Stegen ni mchezaji ambaye anafuatiliwa kwa sasa, na inaelezwa pia Chelsea na wao wanahitaji huduma ya golikipa huyu kwa sababu pia Chelsea nao wamekuwa na changamoto katika sehemu ya goalkeeping. Kumbuka wao Palhinha ambaye alikipiga na Fulham baadaye akaelekea kule Bayern Munich. Inaelezwa kwamba ni majina ambayo yameibuka kwa sasa kwenye klabu ya Manchester akihusishwa kuweza kusajiliwa. Huyu ni kiungo mkabaji kutoka Bayern Munich ya nchini Ujerumani, na tunamkumbuka alicheza Fulham na ni Mreno Joao Palhinha, lakini hakupata nafasi sana katika season hii kwenye klabu ya Bayern Munich. Alinunuliwa na Bayern kwa pauni milioni 46 akitokea Fulham na hakupata sana namba kikosi cha Vincent Kompany. Kwa hiyo inaelezwa kwamba hili ni jina jipya ambao Manchester wanamwangazia kwenye sehemu ya kiungo mkabaji ili kuja kuboresha kikosi cha Manchester United, na inaelezwa kwamba Bayern wako tayari kumuuza kwa takriban pauni milioni 25 peke yake licha ya kumnunua kwa 46. Hizo ndio taarifa muhimu za wakati huu kuwahusu Devils Manchester United. Wewe ni mtu muhimu kwangu, subscribe, like, share na comment kuhakikisha tunaikuza jamii kubwa Ya local content, wakati tukisubiri kuona mageuzi makubwa ndani ya kikosi cha Manchester United kuelekea msimu wa 2025 2026.